Ni mstaarabu kwanza, ana imani, pili ana hofu na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo yuko hivyo shemeji yako.
Alhamdulillah. Natamani kulia
Usilie bwana.
sababu namuona Saidi.
Kaka, basi furaha yenyewe itakatika uje kwa muda mfupi.
Sasa mjomba, wewe ukilia mimi nitafanyaje? Usilie.
Sawa, silii kwa huzuni, nalia kwa furaha. Mungu amejibu maombi yangu. Anko,
Ndio mjomba.
wewe unamfahamu vipi huyo mtu wako?
Mwanaume wangu mimi ni kijana mwenzangu.
Nisikie, sitaki nikutupe,
Ndio.
sitaki uende sehemu ujute kwa nini baba yako amefariki. Ni yangu, utakafurahia maisha yangu. Sikupenda uniache ukaondoka. Wewe ndio kila kitu kwangu mimi hapa, si unanielewa?
Naelewa mjomba.
Nawapenda sana, lakini kwa sababu jambo hili limetoka, ni jambo la heri, jambo la Mwenyezi Mungu. Sawa, sina budi kushukuru. Nilikuwa napenda niendelee kukaa na nyinyi kwa muda wote.
Kaka, basi usiongee hayo maneno kaka. Ukiongea mimi nazidi kuumia. Mimi nazidi kuumia katika moyo wangu. Si tulikuwa tuna furaha hapa, kwa nini unataka kuivunja furaha iliyokuwa inatawala kwa muda mfupi?
Anko, mimi nikutakie maisha mema, nikutakie ndoa njema. Kwa sababu gani nasema hivyo? Ndio unaenda kuanza maisha sasa. Tunaongea mimi na wewe hapa na mama yako yupo, ndio maisha. Mimi nimepitia vipindi vingi sana, mama yako anajua, ambaye ni dada yangu mimi anajua nilichokipitia mimi. Sitaki nilichokipitia mimi nyie mpitie. Tumeelewa? Mwenyezi Mungu atubariki.